Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuposti video za Wema Sepetu siku ya jana akifanya baby shower na marafiki zake kwa siri sana, lakini wapo ambao bwana ni marafiki lakini ndo hivyo wanafiki. Mtu anasema party yake ni ya siri, ya private, lakini watu ndo hivyo hawajali kuhusu hilo, wanachukua video kwa siri wanatuma kwa wambea. So Maimartha ameposti hii video Wema Sepetu siku ya jana akifanya baby shower yeye na marafiki zake, lakini ndo hivyo, ilikuwa kwa siri, ila video zimemfikia. Maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, kila mmoja akijaribu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu awahi wala hachelewi. Watu wanamshukuru sana Mwenyezi Mungu kuwa amekuwa ni mwingi wa rehema kwa Wema Sepetu, amemjalia. Watu walimvaa, walimshambulia, lakini leo yuko na kiumbe chake tumboni mwake. Damai, asante kwa habari njema, taifa limefurahi sana, tunasubiri kwa hamu mtoto wetu wa taifa. Huyu anasema taifa limefurahi mno kwa sababu kwamba ni swala la muda tu, kwa sababu kwamba mwili umesisimka. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Huyu dada hamna tusi ambalo hajawahi kutukanwa, alikaa kimya, alinyamaza na kuongea na Mungu wake. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana zaidi, tusichoke kusubiri. Huyu anasema true kabisa, Mungu fundi I say, I'm so happy for her. Kama movie vile, kumbe ndo kweli. Kwa hiyo miaka yote alikuwa hataki kuzaa, kacheka. Kasa kwamba Whozu kama kaweka kumzalisha Wema, basi hata Diva ataweza kumzalisha. Hapa alikuwa amesha kwamba kama Whozu kaweza kumzalisha Wema, basi hata Diva ataweza kumzalisha. Da, haya bwana. Kwa hiyo Diva naye anahitaji mtoto kutoka kwa Whozu. Haya, kwa sababu kwamba ambao hamjapata msikate tamaa na wala msiache kujipa furaha. Huyu anasema kwamba na wasiache kudinyana. Yakaja akasema nyie nimelia sana ise. Nilikuwa siamini walahi. Da, Wema Wema Wema, ujifungue salama. Sasa yani nimesisimka mwili kwa furaha. Anasema da, aila Mwenyezi Mungu huyu jamani, kama hajawahi kukutendea makubwa huwezi mwelewa. Huyu anasema kwamba ndo avae vest ya Whozu, lakini sasa kwamba mtoto anataka jasho la baba. Kwa sababu kwamba isee, kweli Mungu hachelewi wala hawai, anafanya jambo kwa wakati sahihi, licha ya maneno matusi yote, lakini hatimaye na wewe umeenda kuitwa mama. Congratulations. Yeye anasema God is good. Hongera sana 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 Wema. Anasema subira subira subira, hakika ni mkuu sana. Mungu hakika ni mkuu sana. Huyu akaja akasema nani jamani anakata vitunguu karibu na macho yangu, nimelia sana kwa furaha kama nina undugu na Wema Sepetu. Alhamdulillah, Mungu amvushe salama na amkuzie mtoto wake na ampe mtoto mwenye na ampe mtoto mwema. Inshallah. Huyu anasema anatamani sana Mungu ampe mapacha watatu, ila hata hili hakika ni Mungu, hakika Mungu ni mkuu sana. Huyu anasema mashallah, Mungu ni mwema. Mashallah, Mungu ni mwema. Huyu anasema I'm so happy for her jamani da. Anasema kuwa God is good all the time. Tusichoke kumuomba na kumkimbilia kwenye matatizo yetu. Furaha niliyo nayo Allah ndo anajua ya Rabbi. Huyu anasema kuwa Pastor Ezekieli apewe maua yake kabisa. Nakumbuka vile alikuwa anasema atakuja kubeba mimba, finally Mungu amejibu. Huyu anasema Wema urudi tu huku kwenye Ukristo maana kuna baraka sana. Si unaona amekuwa na uwezo, amebarikiwa, amekuwa na wale wa kwamba angekuwa na wale wa upande wa pili kwamba amekuwa na wale wa upande wa pili na hakupata baraka hii. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema kwamba jamani, mashallah, Tanzania imefurahi. Whozu mashine yake inastahili tuzo. Anasema kuwa wengine walipita hapo lakini hawakupata kumpatia hiki ambacho Wema Sepetu kapata. Leo ndio nimeamini aise, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi dia katika safari yako ya kuitwa mama.
Haya, watesi mjenge na matusi mapya, hilo mlokuwa ndo fimbo yenu. Anasema limeenda kufutwa kwa uwezo wa Mungu. Raha naona mimi warahi Wema Sepetu unapata kitoto chako, hakuna wa kupinga, wakati wa Mungu ni sahihi. Whozu bunduki yake ni risasi na risasi zake si butu. Hongera sana kipenzi Wema Sepetu. Mungu azidishe furaha maishani mwako. Ningepata nafasi ya kuwa na Whozu au kumshauri katika kipindi chote cha uzazi wa Wema Sepetu, asingeonekana hata kwa bahati mbaya kwenye mitandao ya kijamii mpaka ajifungue kwake, kujifungua kwake. Anyway, hongera sana Wema. Hapa anasema alhamdulillah, Mungu ni mkubwa sana, hakuna linaloshindikana kwake. Anasema kuna watu walisema hawawezi kufuatilia posti za Wema Sepetu mpaka abebe mimba. Haya, huyu akaja akasema Whozu mwanaume wa shoka kuwahi kutokea Tanzania. Huyu anasema ni kweli au movie? Anasema kwamba anajiuliza sipati majibu jamani, wacha tu nianze kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Huyu anasema mashallah, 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 mashallah. Huyu anasema ila Mungu jamani, nashukuru sana hata kwa ajili ya Wema, kwa kweli sifa na utukufu zikurudie. Anasema glory to God. Huyu anasema Mungu msaidie aweze kujifungua salama, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Huyu anasema kuwa da Mungu huyu jamani. Huyu anasema kuwa kama unahitaji mwenza sahihi njoo DM. Okay. I say Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Tunakufunika Wema Sepetu na damu ya Yesu Kristo. Huyu anasema alhamdulillah, nimefurahi sana kutoka moyoni mwangu. Mungu ampe kila mwanamke mwenye uhitaji na mtoto. Mungu ni wetu sote. Huyu anasema tusikate tamaa na neema za Allah. Mungu yupo jamani, kikubwa subira na dua. Huyu anasema da huyu Mungu huyo haki hafananishwi na chochote. Wakenya njooni hapa mjionee makubwa aliyoyatenda Mungu, na sio Wakenya tu, hata wale wa Tanzania mlokuwa mnatukana sana Wema Sepetu kipindi cha kampeni, wengi mlimuita mgumba. Oneni Mungu alivyowaumbua. Oneni sasa nguvu ya Mungu inayo isiyofanana na chochote kile.